Yes bana, karibu mwanamichezo tungurume kuhusiana na masuala ya kifootball, na hii ni mara baada ya kuona chapisho la ofisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akizungumza kuhusiana na yeyote ambaye anahusika na kuichafua Young Africans, uongozi huko mbioni kulifanyia kazi swala hilo. Lakini lingine akagusia kwa upande wa Selemani Mwalimu Gomez kwamba wao hawakuwahi kufanya mazungumzo na mtu yeyote wala kuwa na nia ya kumhitaji Gomez. Wale wachambuzi ambao wanafanya hivyo kwa ajili ya kunenepesha mikataba ya kijana huyo basi waendelee, lakini sakata hili lilianzia kwake mara baada ya kumzungumza katika mchezo wao ulipotamatika dhidi ya Mbeya City waliposhinda 6-0. Lakini pia kingine ni yale yanayozungumza kuhusiana na mechi za Yanga kukosa ushindani. Wakili Msomi ni mwanachama wa Simba Sports Club, lakini pia ni mwenyekiti wa tawi la Karume Unstoppable. Kaka, uko vizuri?
Niko vizuri mzee.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kula uzo uzalendo.
Tanzania kwanza. Tanzania tunaiweka mbele, mengine yanafuata.
Inatuhifadhia vitu vingi, Simba imo ndani, kila kitu.
Hiyo Tanzania. Hii ndio inabeba kila kitu.
Ndio maisha yetu yako hapo.
Inabeba kila kitu. Mustakabali wa taifa upo kwenye hii bendera.
Hakika.
Ndio maana ipo hapa.
Sawa, tuanzie hapa. Maoni yako ni yapi mara baada ya afisa habari ya Young Africans kuandika chapisho hilo kwamba kuna baadhi ya watu wanatumwa kuichafua Young Africans kwa aidha kwa kuandika ama kwa kuzungumza? Maoni yako wewe ni yapi kama mdau wa soka? Lakini tunapoona Young Africans wanasema kuna watu wanatumwa kuichafua, tunajua mahasimu ni wawili, ni Simba na Yanga, bila shaka atakuwa anatoka upande wa pili, japo hatuweki confirmation ya moja kwa moja, lakini mimi nahisi hivyo. Maoni yako ni yapi wewe mwanachama na mdau wa soka?
Mimi nafikiri anachokifanya Ali Kamwe ni kuyameza matapishi yake ambayo ameyatapika, sasa anayarudisha kinywani kwa unyonge zaidi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wakati Suleiman Mwalimu anahudhuria kwenda kuangalia mechi ya Yanga dhidi ya Mbeya City, Ali Kamwe ndo ameanzisha huu mjadala. Subiri subiri muda tutakuja kucheza Yanga, jitahidi tahidi.
Endelea kuhudhuria mechi zetu.
Sijui unaelewa. Sasa ukija tena kwa njia nyingine za kusema hapana tumtaki na nini, hivyo ni nafikiri ni kumeza tu matapishi, na uzuri tushamzoea kwamba anatamani vitu ambavyo haviwezi. Unajua wanachokosea Yanga, wanatamani vitu ambavyo hawana uwezo navyo. Yani kumchukua mchezaji mwenye umri mdogo kutoka Simba umpeleke Yanga, aiza Simba yenyewe iwe haina haja naye.
Lakini wachambuzi walianza kuandika kwamba Gomez tayari ameanza mazungumzo na Yanga, ama hukuona wakili?
Sasa Gomez ataanzaje mazungumzo na Yanga wakati Simba kwenyewe yupo kwa mkopo na anatokea Wydad?
Pengine
Wamiliki wa Gomez ni Wydad. Sasa anaanzaje mazungumzo na Yanga? Au Yanga ndio amezoea kupita mlango wa nyuma?
kumbe kama ni kumhitaji ilibidi waende Morocco kwanza.
Hakuna namna, watakiwa wawasiliane na Wydad, ndiko ambako mchezaji anatokea, mkataba wake unaitika huko. Simba ana mkataba wa mkopo. Sasa unaanzaje mazungumzo na mchezaji ambaye yupo ndani ya mkataba? Tena sio wa miezi 6, hata mkataba wa miezi 6 sheria zinakutaka lazima utoe taarifa kwa klabu yake. Yaani mchezaji akiwa na mkataba wa miezi 6 unaruhusiwa kuanza mazungumzo naye, lakini kwa idhini ya klabu yake. Sasa wewe Yanga kama wameanza mazungumzo na mwalimu, manake ni kinyume na utaratibu, na haya hayajaanza jana wala juzi, ila mimi naweza kusema ni matamanio. Unajua Yanga
Kwamba Yanga wanakosa striker kama Selemani Mwalimu.
wana sio striker. Kuna wachezaji Yanga wanawabeza wachezaji wa Simba, lakini hao hao ndio wanaowahitaji kupita kiasi. Sijui unaelewa nini hapo? Yaani maana yake Yanga anaweza kambeza Simba ina kikosi kibovu, sijui namna gani vipi, lakini kila mwana Yanga anamsifia mchezaji wake, anasema huyu ndio nyoko. Na ukiwajumlisha wachezaji, kila mtu anamsifia mchezaji mmoja kwa wakati wake, unapata kikosi kizima cha Simba kizuri.
Timu inaenea.
Sio timu, kikosi chote, usajili wote wa Simba ni mzuri. Kwa sababu kuna mtu leo hii anamsabiri, anamsifia nani na
Mkazi. Mwalimu hawa.
wala anamsifia Toure.
Ah, yes.
Umeelewa? Lakini kuna mtu anakuambia Kibabage tumeacha dodo. Kuna mwingine anakuambia Kapombe azeeki.
Kuna mshikaji wangu mmoja mpaka kesho analalamikia kwa nini viongozi wa delay kwa Kagoma Yusuf. Sasa njoo kwa
Kumbe Rushin nakukumbusha. Wengine Rushine Drog.
Sasa huyo ndo wanamtaka leo kesho. Na wanadiriki kusema yupo kwa mkopo bila kujua kwamba ile ni mali ya Simba halali, hayupo kwa mkopo. Umeona? Rushine De Reuck, kuna watu wanaamini kwamba bado yupo Simba kwa mkopo. Simba si tumenunua ile mali.
Kwamba Simba
Safi kabisa.
kwa maana Simba ni bora wao, sasa wanatafuta tu namna ya kuzungumza.
Tumemalizana kabisa. Na ndio maana inakuja hoja ya wanajua wenyewe mechi zao wanavyoshinda.
Wakina nani sasa?
Si Yanga, kwani hapa tunazungumzia nani?
Sasa hii hoja pia wengine wanazungumza kwamba kwa nini Yanga ikishinda goli moja ikitoa sare mnasema Yanga imeshuka kiwango, safari kwamba ibebi, ikishinda goli nyingi zinaibuka hoja zingine za namna hiyo kwamba kuna namna Yanga wanafanya ili washinde hizo mechi.
Tunaona namna wakiwa wanacheza wanajitutumua mpaka mwisho wakitoa sare au ushindi mwembamba. Mfano, Yanga walijiamini kwamba kwa kujiamini hawajaweka chochote, hawajapita njia za panya chochote. Umeona mechi ilivyokuwa na TMA?
Nakumbuka.
Hawajafanya chochote. Timu ya ligi daraja la kwanza, Yanga hawajafanya chochote, waliamini tu hawa watoto, lakini umeona balali paka goli la Bahati Shandululu. Ule ndio mpira wa Yanga. Lakini sasa ukija kwenye uhalisia, Yanga wanavyoshinda mechi zao wanajua wenyewe.
Si uwanjani tunaona Allan Okello assist kama zote.
Hizo assist ukizitafuta assist za Allan Okello zote alizotoa hazizidi kwenye mechi 3-4. Zingine zote mechi ngumu ambazo Yanga wanapata upinzani, Okello umoni. Kwenye mechi kubwa Okello umoni. Itafutie mechi ya Azam na Yanga kama utamwona Okello alifanya nini.
Fichwa.
Itafutie mechi ya Simba na Yanga, Okello alifanya nini.
Alipiga shuti moja.
Ndio vitu ambavyo tunasema kwamba wana namna yao. Sasa ukiwakuta Mbeya City unaongea na kiongozi sijui nani, bwana yao wote tutawabakisha tu Mbeya, hawaji. Mwisho wa siku jumba bovu linaenda kumwangukia nani? Meki.
Timu hiyo.
Anatimuliwa, lakini anatimuliwa naye yule sio mtu wa kukaa kimya. Anasema viongozi waliniambia ni waache wachezaji wote ambao wale manguli. Mimi nitafanyaje na uongozi ndio umeamua? Ikabidi nitengeneze vijana, nitengeneze, ndio hivyo.
Kwa hiyo kuna namna fulani hivi ambao bado nyinyi hamuamini.
Wewe ukienda mechi na Singida utaona kuna madudu yanatokea. Nenda mechi na Dodoma Jiji utaona kuna madudu yanatokea. Okay, yani mechi nyingi.
Kwa mantikio sasa namna ambavyo mwenendo unaelekea. Kesho mna mchezo pia dhidi ya Namungo. Mnaona kabisa kwamba mnakwenda kupoteza na hili taji tena. Kwa sababu Young Africans katika michezo ambayo imesalia mitatu tu ndio michezo ya ugenini. Mingine yote anacheza pale KMC.
Sio shida. Sio shida kucheza KMC.
Hajadondosha alama pale KMC.
Anacheza na nani?
Hajadondosha alama.
Tunaelewa hilo. Shida anacheza na nani? Alama itakiwa dondoshe kwa mfano.
Ana mchezo mmoja dhidi ya Azam, ama Azam amemalizana.
Malizane.
Bado mmoja, si ndivyo, marudiano. Alafu bado na Simba, si ndio? Simba ndo kamalizana na Azam.
Ndio.
Kwa hiyo Young Africans katika michezo yake hiyo 9 ya nyumbani, miwili ndio ambayo tunasema anakutana na vigogo sasa ambao ni Azam na Simba.
Ndio tunaoshikilia ubingwa. Yaani ukitaja Simba na Azam na Yanga si ndio wanashindania ubingwa? Ndio tumeshikilia ubingwa.
Kwa hiyo mnamwacha huko afanye anavyofanya.
Tunamkanda.
Akija kwenu mnamkanda. Azam naye.
Na ukumbuke Yanga pointi hajadondosha tu kwa Yanga wala kwa Simba wala kwa Azam. Kuna timu hizi ndogo ndogo amedondosha.
Mbeya City mwenyewe alidondosha alama 2.
Sasa si ndio tunaosema kipindi cha pili kamjia vingine?
Ndio.
Kaambia wabakishe bwana wananisumbua. Wapo watu wanamsumbua bwana, sasa tunafanyaje hawa mimi wananitesa? Usijali. Tunafanyaje bwana wewe haina noma. Hawa mimi nina uwezo wa kuambia nyinyi tulieni. Uliona akina Beno? Wote hawapo. Kwa hiyo huu ndio mpira wa Yanga. Hatuwezi kupata shida, ila sisi tutapambana kwa vile ambavyo tunaziendea mechi zetu, tutataka tushinde mechi zetu, tumalize basi. Akishinda yeye nao wengine, si tutakuja tutamwadabisha, sisi ndio tuna labda amnunue Azam pia.
Lakini mlishindwa msimu uliopita kulichukua kombe katika mikono yake.
Sasa msimu uliopita Huo msimu uliopita na msimu uliopita, kumbuka mechi ya mwisho ya kutangaza ubingwa.
Hivi
Kumbuka ilikuwa ni mechi ya aina gani? Ya namna gani?
Ilikuwa na mambo mengi sana, mambo yalikuwa mengi.
Sasa utanilaumu vipi mimi nilishindwa? Utalaumu vipi? Nalazimishwa kucheza lazima, utalaumu vipi?
Na hivi na hii kauli ya kusema kwamba wachambuzi ambao wanaichafua Yanga watawafanyia kazi, lakini sipo sahihi sasa kwa upande wa yeye kama msemaji wa taasisi hiyo.
Yeye mwenyewe mbona anachafua vitu vingine? Anachafua brand za watu, anachafua biashara za watu, anachafua vilabu vya watu. Kwani anaona kwamba wenzie tu wanauchafua Yanga?
Ali Kamwe.
Ndio. Kwani sishawahi kuizungumzia vibaya Sunderland? Au sio Ali Kamwe yule? Sasa kuna kipya cha kusema unachafuliwa. Wewe unaongoza kuwachafua wenzako. Kwa mfano tu juzi wakati anamzungumzia mwalimu, sio kumchafua kule. Kwamba mwalimu aonekane vipi yani? Wakati anamzungumzia tu kwenda pale, yani kwenda kuangalia mechi. Wakati sisi tunamshuhudia Aziz Ki anaenda kuangalia mechi za Simba. Hivi vitu sio vigeni ukiwa mtu wa mpira. Hatujawahi kumzungumzia, hujawahi kumuona Ahmed Ally akimzungumzia nani? Aziz Ki. Sasa wewe unaenda kumzungumzia mwalimu kwamba amekuja anaipenda Yanga, shabiki wa Yanga, sijui shabiki wa Mbeya City. Kule yule ni mchezaji na ana mkataba na timu zake. Wewe unavyomzungumzia humchafui? Ache kujisaulisha bana. Anaongoza kwa kuongea maneno ya kuchafua. Sio ya uwezo wa kuzungumza, kuchafua. Sasa atashangaa nini kwenye kumchafua mtu?